Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Karibu tena katika kipindi cha Ijue NSSF, ambapo leo hii kinaendelea kukupitisha katika mwendelezo wa darasa maalum la kufahamu kinaga ubaga kuhusu kanuni mpya ya malipo ya pensheni ya asilimia 33 almaarufu kikokotoo iliyopitishwa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanaosimamia maslahi ya wafanyakazi na waajiri, wakiwemo Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA na Chama cha Waajiri Tanzania ATE. Kanuni mpya ya malipo ya pensheni ya asilimia 33 ilianza kutumika tarehe mosi Julai mwaka huu 2022 na inawahusu wanachama wote wa mifuko yote miwili ya hifadhi ya jamii ambayo ni PSSSF na NSSF waliostaafu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu 2022.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Mtazamaji, wiki iliyopita tulikupa elimu kuhusu kanuni hii mpya ya malipo ya pensheni kuwa inawahusu wanachama na wenye sifa zipi. Pia tulikupitisha kujua tarehe iliyoanza kutumika kanuni hii mpya ya malipo ya pensheni ya asilimia 33. Je, unataka kujua leo NSSF inaangazia elimu gani? Ni wazi kabisa, leo kipindi cha Ijue NSSF kinaendelea pale kilipoishia wiki iliyopita, kwani kinaanza kukufahamisha jinsi kanuni hii mpya ya malipo ya pensheni ya asilimia 33 maarufu kama kikokotoo, namna inavyofanya kazi, ambapo mwanachama hulipwa malipo ya mkupuo mara baada ya kustaafu. Meneja usimamizi mafao wa NSSF James Oigo ndiye mwenye dhamana ya kukupitisha katika kufahamu hilo.
Naomba niunganishe kikokotoo hiki jinsi ambavyo kinafanya kazi. Mtu aliyefanya kazi miaka 15, tunachukua kilimbikizi cha pensheni yetu ni 1 chini ya 580. Na mtu aliyefanya kazi miaka 15 ni sawa na miezi 180. Tunazidisha mara miezi 180 tunapata asilimia 31.034, huwa tunairound kama 31.05. Sasa ukishapata hii asilimia unazidisha na wastani wa mshahara wako wa mwaka ndani ya miaka mitatu iliyo bora. Tulisema kwamba tuchukulie mshahara wa milioni 2 ambapo kwa mwaka ni milioni 24. Kwa hiyo tulichopata tunazidisha na milioni 24. Tukizidisha na milioni 24 unapata ni milioni 7,448,275 na senti 73. Hii pesa tuliyopata milioni 7 ni pensheni ya mwaka. Sasa kama nilivyosema hapo awali ni kwamba Watanzania tumejengwa katika utamaduni wa kupata chochote unapokuwa umestaafu kazi. Whether unaita kinua mgongo au unaita lump sum au mkupuo, basi kuna pensheni ya mkupuo ambayo unatakiwa uipate baada ya kuwa umestaafu. Kwa hiyo tumepata milioni 7,448,275 kutokana na huo mfano nao kuja nao. Tunazidisha na miaka 12.5. Maana yake ni nini? Tunataka tutafute pensheni yako ya miaka 12.5 kuanzia leo, kwamba kwa miaka 12 na nusu ijayo utakuwa na pensheni ya kiasi gani kama pensheni yako ya mwaka ni milioni 7. Kwa hiyo tumepata hapa kwamba kwa miaka 12 ijayo kwa pensheni ya mwaka ya milioni 7 utapata milioni 93,103,446. Sasa tukishapata hii pensheni yako ya miaka 12 na nusu ijayo, basi tunatafuta asilimia 33 tunakupa kama lump sum yako unayoanza nayo maisha. Kwa hiyo hii milioni 93 tunazidisha kwa asilimia 33, unapata milioni 30,724,137.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Mara baada ya mwanachama kulipwa malipo ya mkupuo ya asilimia 33 ya pensheni yake kwa kutumia kanuni mpya ya malipo ya pensheni, yaani kikokotoo, unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani malipo ya pensheni ya kila mwezi yanalipwa kwa mstaafu. Usihangaike, huyu hapa meneja usimamizi wa mafao wa NSSF anatoa jibu la swali hilo.
Nije kwenye kuelezea sasa, ukisha kuwa umeshachukua asilimia 33 ambayo ni milioni 30 kwa mfano niliyotumia, je, pensheni ya kila mwezi unaenda kupata shilingi ngapi? Sasa nirudi tu kwenye hesabu yetu nyepesi. Tulisema kwamba huyu mtu wastani wa mshahara wako wa mshahara tuliopata ni milioni 2 na amefanya kazi miaka 15 sawa na miezi 180. Kwa hiyo narudi kwenye hesabu, nikichukua kilimbikizi cha pensheni moja chini ya 580 nazidisha na miezi 180 aliyofanya kazi, nazidisha na wastani wa mishahara yake ambayo ni milioni 24, milioni 2 kwa mwezi. Kwa hiyo nikizidisha hapa napata milioni 7 kama pensheni yake ya mwaka. Lakini mkumbuke kwamba katika milioni 7 tumeweza kukotoa pensheni ya miaka 12 mbele na tukachukua asilimia 33 tukakulipa kama mkupuo wa awali. Na sasa tunataka kulipa pensheni ya kila mwezi. Kwa hiyo milioni 7 ni pensheni ya mwaka, tunaizidisha kwa asilimia 67. Tukizidisha kwa asilimia 67 tunapata milioni 4 laki 9 na 90 laki 3 44. Kwa maana kwamba katika pensheni yako tumeigawa makundi mawili. Kundi la kwanza tumechukua sehemu hiyo ya pensheni tuliyopata ya milioni 7 tukakupa asilimia 33 ya hiyo pensheni. Kwa hiyo tunapoongelea asilimia 33 na asilimia 67, sio asilimia kutokana na michango uliyochangia, isipokuwa ni asilimia kutokana na pensheni yako ya mwaka tuliyopata kwa kutumia kikokotoo kinachotumia kukotoa pensheni. Kwa hiyo kikokotoo hiki ilitupa kwa huyu mtu ilitupa pensheni yake ya mwaka kuwa milioni 7. Lakini katika milioni 7 tulichukua milioni 7 tukazidisha na miaka 12 na nusu mbele, tukachukua asilimia 33 tukampa leo. Sasa tumebaki na asilimia 67 ya ile milioni 7, ambayo asilimia 67 ya milioni 7 ni milioni 4 na laki 9. Hii ndio imebaki kama pensheni yake ya mwaka. Kwa hiyo tunachopata hapa tunagawa sasa kwa 12. Hii milioni 4 tuliyopata tunagawa kwa 12. Tukigawa kwa 12 tunapata huyu mwanachama ambaye amestaafu kwa mshahara wa milioni 2 wastani anaenda kupata pensheni ya 415,862, pensheni ya kila mwezi.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo NSSF.
Utaratibu wa malipo ya pensheni kwa wanachama umekuwa na faida kubwa kwa sababu humwezesha mwanachama kupata malipo ya mkupuo na yale ya kila mwezi ambayo humwezesha kuishi maisha bora na yenye staha bila ya kuwa tegemezi kwa jamii yake, kama wanavyoeleza baadhi ya wanachama wa NSSF ambao ni wanufaika wa pensheni ya uzee.
Pension inanisaidia katika masuala mengi. Moja, kama nisingekuwa napata pension, sasa ningekuwa nahangaika, ningekuwa ombaomba, ningekuwa nasumbua watoto, ningekuwa nasumbua wajukuu katika mahitaji yangu madogo madogo. Unahitaji kula, unahitaji kuvaa, kuna matibabu madogo madogo ambayo unabidi ujihudumie kabla hujaenda hospitalini. Sasa pension inanisaidia. Kwa kufanya hivyo, ni washawishi hawa vijana ambao wako kazini na wale ambao wanatarajia kufanya kazi wahakikishe kwamba wamejiandikisha, wamejisajili katika NSSF ili baada ya kufanya kazi miaka 15 na kuchangia waweze kustahili kupata pension ambayo itawasaidia kusukuma uzeeni wao uwe na furaha.
Kwa kweli nashukuru NSSF mfuko wetu unatujali, tunapata mafao yetu bila matatizo, na wanawashauri hata waliokuwa makazini wapende sana kukatwa NSSF, akiba ya baadaye uzeeni.
Kwa mfano kama mimi hapa napata mafao yangu na nimefungua ka biashara kangu naongezea ongezea mtaji, basi maisha yanaenda. Kwa kweli mimi naipa sifa sana NSSF, inatusaidia sana sisi wastaafu.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo NSSF.
Mtazamaji, unaweza ukajiuliza malipo ya pensheni anayolipwa mwanachama ni sehemu ya michango yake ama la? Majibu ya swali hili yanatolewa na meneja usimamizi wa mafao wa NSSF.
Wanachama wengi katika mifuko au wafanyakazi wana mtizamo wa kuchanganya kwamba michango yangu niliyochangia kwenye mfuko ni shilingi ngapi na hiki ninacholipwa ni shilingi ngapi. Sasa tofauti iliyopo ni kwamba tunapokulipa mkupuo ule wa awali hauendani moja kwa moja na mchango uliochangia kwenye mfuko, na mara nyingi unaweza kukuta kwamba unazidi ule mchango uliochangia kwenye mfuko. Mfano niliotoa hapa, inawezekana huyu mtu kwenye mfuko amechangia milioni 20 kwa maisha yake yote aliyochangia miaka 15. Lakini mkupuo wa awali tunaenda kumlipa milioni 30. Hapo amechukua asilimia 33. Na kuna hoja pia hapa ambayo naomba niijibu kupitia kipindi hiki kwamba tukisha kulipa asilimia 33, je, hiyo asilimia 67 ambayo tunaenda kulipa pensheni ni sehemu ya hela yako uliyochangia? Jibu rahisi ninayoenda kuieleza hapa ni kwamba katika kukokotoa mafao ya pensheni hatuangalii ni shilingi ngapi umechangia kwenye mfuko, isipokuwa mafao ya pensheni yanakokotolewa kutokana na kanuni maalum iliyoandaliwa kama hivyo nilivyoieleza, ambayo inawezekana ule mkupuo wa awali tu ukawa umeshachukua pesa yako yote uliyochangia, lakini bado utalipwa pensheni ya kila mwezi kwa maisha yako yote.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo NSSF.
Kuna changamoto nyingine hapa. Mara nyingi mtu anaposikia kwamba amestaafu na analipwa 400,000 au analipwa 500,000 kama pensheni, pale mwanzo anapokuwa hajaelewa maana ya pensheni, anajaribu kulinganisha pensheni anayolipwa na mshahara aliyokuwa analipwa, na anaishia kusema nimelipwa pesa ndogo sana. Sasa naomba pia hili niweze kuliweka vizuri. Pensheni maana yake ni nini? Hili ni jambo ambalo pia tunapashwa tuelewe. Pensheni ni malipo ambayo yapo katika mfumo wa hifadhi ya jamii ambayo yanalenga kureplace lost income, yanalenga kusawazisha mashimo yaliyoletwa na wewe kukosa mshahara. Kwa hiyo tunatakiwa tukurudishie sehemu ya mapato yako uliyokuwa unapata kutokana na mshahara na ambapo sasa hivi upate. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya ule mshahara wako au sehemu ya mapato yako, lakini ni nadra sana kukava mshahara wako kwa 100%. Kwamba ulikuwa unapata mshahara wa milioni 2 uje upate pensheni milioni 2. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Pensheni tunakupa sehemu ya mshahara. Lakini pia huyu alikuwa anapata mshahara milioni 2, pia mkumbuke kwamba alikuwa analipwa kodi, alikuwa anakatwa yale makato ya kilazima kama michango kwenye mifuko, labda michango kwenye vyama vya wafanyakazi, unaona? Na mwisho wa siku inawezekana neti yake kutoka kwenye milioni 2 ilikuwa ni milioni 1,200,000. Lakini milioni 1,200,000 neti anayoipata analipia nauli ya kuja kazini, analipia lunch yake kazini. Sasa leo tunakupa 400,000 au 500,000, hauji kazini, haikatwi kodi, uko nyumbani. Kwa hiyo ni swala la wewe mstaafu kujipanga kwamba hii pesa nayoipata sasa nafanyia naishi namna gani.
Bila shaka umepata elimu kuhusu kanuni mpya ya malipo ya pensheni ya asilimia 33, yaani kikokotoo, iliyoanza kutumika tarehe mosi mwezi Julai mwaka huu 2022 na inawahusu wanachama wa mifuko yote miwili ya hifadhi ya jamii, ambapo hii leo Ijue NSSF imekupitisha katika kufahamu jinsi kanuni hiyo mpya ya kikokotoo inavyofanya kazi. Usikose kufuatilia kipindi cha Ijue NSSF kwa sababu ni darasa maalum ambalo linakupa wewe mtazamaji elimu ya hifadhi ya jamii, hususan majukumu na huduma zinazotolewa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Kwa maelezo zaidi Tafadhali piga simu ya bure nambari 0800116773 au tuandikie kupitia barua pepe yetu customercare@nssf.go.tz, au unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.nssf.go.tz, na vile vile unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibu tukuhudumie.